Ingine maneno yangu yaweza kuwa yaumiza mwanzo, ukisikia usikia yatia dhiki haya, lakini ndio ukweli, ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo wamwachia nani? Alafu huo uzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, ikiwa wewe ni mzuri basi ndio unavyomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuudhihirisha wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia bakia nao, iwe baina yako wewe na yule atakayekuoa. Wamdhihirishia nani? Na wengine basi si uzuri basi tu, na wengine mpaka hujitia na nini na mapambo na makeup na nini, kisha wakatoka atakaonekana na kila mtu. Lakini ule ukweli ule usiku weza kumuona, Masha Allah, Malikat Jamal, yeye ndio yule malikia wa urembo. Lakini wewe mwanamke akienda kiosha uso akilala akiamka asubuhi ni Am Abdu, sura mbovu ajabu. Wako hivyo wengi, hamna kitu, wengi wako hivyo. Sasa uzuri wako Allah aliyokupa, mshukuru Allah kwa kujistiri. Jistiri bwana, jihifadhi nafsi yako wewe mtoto wa kike, na shetani asikuchezea akakwambia kwa ukijistiri wewe, ukijistiri utopata mume. Njoo tuambie sisi kama wewe babake fulani, njoo useme hapa kuna mwanamke ajistiri ana mume. Kuna vijana hapa wamekaa wangoja wasikie tu huyo akujistiri iwapi, iwapi huyo akujistiri, aseme kama hajapata mume wapi, njoo hapa utapewa kijana na hifadhi Qur'ani na dini yake vizuri kabisa. Si wewe hata kujistiri vizuri, alhamdulillah, utapata yule anayependa stara na nyara nyara atapata nyara nyara. Yenda hivyo tu. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat. Kwa shetani asije akakuchezea akili akwambie tu ukijistiri wewe utakosa mume. Si kweli, mrongo. Bali wewe ndio uko kwenye demand, demand ya hali ya juu, basi tu hujajua wewe. Kwa hiyo wamwachia nani uzuri? Ndio anavyoshukuriwa Allah namna hii kwa neema ya uzuri aliyokupa. Kisha ni wangapi katika wanawake wanaojiwacha wazi ikawa ni sababu ya kupata aini au kuingiliwa na jini, akapata athari katika mwili wake wa athari ya ajabu sana, ule uzuri wake wote usimfai chochote. Mara tu amekonda nini aini, mara tu wasikia nkunwa chai anchomeka uso, nusu ya uso wake ngozi tena intoka hivi nini, kuna ain. Sababu ajionyesha, wal ainu haqqun kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, jicho ni haki. Kwa jistiri mtoto wa kike. Na wewe mama ambaye mtoto wako wa kike aelekea katika stara, usiwe ni kisiki kinachowazuia watoto wa kike kujistiri.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.